Tunapokuwa tumekaa maisha siku zote ni kawaida.
Okay.
Unajua kwenye kusafisha nyumba, tena hasa hizi nyumba za kupanga.
Mm.
Kwenye swala la usafi huwa kuna zile zamu, si ndivyo?
Mm.
Labda zamu ya Zura itakayofuata itakuwa zamu ya Mama Amina, zamu itakayofuata ya Mama nani.
Mm.
Hivi mimi nimejaribu pia kujiuliza kwamba huwa hatuwezi tu kuambizana kwamba mimi nikajua zamu yangu ikitoka, akitoka fulani naingia mimi.
Mm.
Kwa nini watu wanapenda kuchora chora ile kuandika andika? Umesha yani wiki hii zamu ya nani, wiki ijayo zamu ya nani?
Mnaandika kwamba zamu wiki hii ya mama fulani. Eh. Mm.
Kwani kuna haja mpaka tuandikiane sasa kama vile tuko chuoni ama tuko wapi yani?
Ubize. Lazima tuandikiane.
Ya nini yani? Aone kama tunaweka tunaweka mavitu vitu mengi sana.
Tunakumbushana. Hakuna Zuu.
Yaani vitu vinakuwa vingi.
Mataasisi, watu ukienda kwenye mataasisi, ratiba ipo kwenye ukuta.
Sasa nani ratiba ndio utumie kwenye ukuta mpaka ya nani ya zamu kweli?
Ni ratiba.
Usafi wa kwako mwenyewe mpaka uandikiwe kwamba ujue mimi naenda kusafisha nani.
Ni ratiba. Ni ratiba na tutaandika sana. Na tukiona ufanye usafi vizuri tunabandika kwenye mlango wako. Tunakuletea mpaka kwenye mlango bwana, ratiba hii.
Na mimi yani mimi kuna vitu ambavyo huwa nashindwa na vinanikera mimi binafsi mimi vinanikera sana.
Mm. Mm. Mm.
Kuna swala hilo la kuandika kila hiyo si mambo ya ratiba, lakini kuna ile ingine ambayo ni kuandika nani, unakuta mtu umeandika labda usiingie na viatu.
Mm. Mm. Usimwage maji. Mwaga maji.
Usimwage maji, mwaga maji. Ukitoka kisha unamwaga maji.
Eh.
Hivi wewe hujui kwamba unatakiwa kumwaga maji mpaka tukuandikie pale?
Sasa lazima tukukumbushe Zuu, sio wote wenye elimu hiyo, lazima tukukumbushe. Ukiingia mwaga maji.
Yani eti mpaka waambie ukiingia mwaga maji.
Zuu, zamu yako.
Hivi wewe hujui kwamba unatakiwa umwage maji?
Ajui ameshafanya tathmini.
Hata kama umeenda haja ndogo, huelewi kwamba nikimaliza natakiwa nimwage maji, mtu ni afya? Hebu niambie, eti mpaka uambiwe mwaga maji. Na wakati pale mule unaweza kuta bwana Mgerevani kule toilet ile ambayo unaenda ni ile labda ya kuflash ambayo ni ile nani yenyewe, sio mpaka uende na maji, si ndivyo?
Mm. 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 Maji.
Lakini bado mtu hafanyi hicho.
Mm.
Unakutana pale ndani nani huko huko choo kina bomba, lakini mtu hufanyi hivyo mpaka uandikiwe tuchore chore.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini tunaharibu nyumba kuchora chora? Kwa sababu gani?
Sasa sisi hatuharibu nyumba.
Bwana ni uchafu.
Ule sio uchafu Zuu. Hadi kwenye mataasisi kuna sehemu wameandika kabisa yale ni maelekezo Zuu.
Uchafu. Maelekezo mtu uelewi, mtu mzima ujue wewe.
Zuu ni mtaani, vyoo vyetu hatuvifungi Zuu.
Kwa sababu gani? Bora angekuwa mtoto. Mtoto kweli, mimi naenda na mtoto lazima nitamsimamia pale.
Mm. Mm.
Akimaliza ni mimi mwenyewe. Kuna haja gani jamani eti wakati tunaandikiwa andikiwa hivyo?
Lazima tuandike kwa sababu mimi ngoja nikwambie Zuu. Pale sisi vyoo vyetu unakuta vya mtaani. Hatufungi. Atapita huyu ataingia, atapita huyu ataingia.
Na kwa nini wewe
Tunawakumbusha sasa humu ndani kuna maji, mwageni. Mnaingia, sisi tuna upendo tunawaachia, lakini mwageni maji.
Jamani?
Usipoandika kuna mtu atapita haraka haraka, haraka zake atapita ataondoka.
Eti unakuta kabisa vaa viatu vya chooni hapo. Lakini wewe umeenda pale na viatu vyako, si ndio?
Mm.
Maana yake labda umeenda na raba zako pale, kwa sababu nyewe wanaume ndo mara nyingi viatu vyenu vya kufunga funga.
Mm. Mm. Mm.
Umeenda pale, hata mimi labda mwanamke tena nimeenda na sendo zangu, nishaona pale kuna viatu. Kwa nini sinatakiwa na maana nivue vile vya kwangu, nivae vile ambavyo nimevikuta pale? Kuna haja gani mpaka tena tuandikishane pale?
Lazima tuandikishane.
Kwa nini tu wewe mwenyewe usijiongeze kwamba ukaona hapa mimi natakiwa hivi viatu nivue, niingie na viatu vya hivi hivi hapa ambavyo umeviweka hapa. Hapa mimi natakiwa nimwage maji.
Mm.
Hapa baada ya kumaliza natakiwa nifagie maji haya. Kuna haja gani ya kwanza kuchukua mikaa, kutafuta chaki, kuchora chora kwenye milango, kuchora chora ukutani, ya kazi gani, kuweka makaratasi?
Mm.
Kuna vitu vingine tujaribu kuwa tunajiongoza wenyewe bwana.
Yaani kujiongoza, tujaribu kujiongoza, lakini lazima tukumbushane. Yaani zile ratiba za kukumbushana tu. Bwana Zuu, kuna siku tulizungumza, mtu katoka na kiatu chake kichafu, anaingia dukani kwako, umedeki zako muda huo na bado hata hapajakoka vizuri, anaingia na kiatu. Yaani sasa pale ukiandika tangazo vua kiatu, atavua. Watu wanahitaji maelekezo, lazima tuwaelekeze. Hao ndio binadamu. Sisi hata
Mimi binafsi shughuli ya kuandika andika kiukweli mimi sipendi.
Na Zuu
Kuandika naona tu kama vile ni kuchafua nyumba.
na tunakuandikia zamu ya kunanilia, tunakuandikia zamu ya kudeki haudeki, tuna tangazo, tuna fonti kubwa zile. Tunaweka, tunabandika karatasi kubwa zile, tunabandika kwenye mlango wako Zuu, usafisha nyumba.
Mtaani wanasemaje kwa hili?
Tunakukumbusha. Mm.
Tuwasikilize kwanza.